Rieta. Asanti tena ndugu mpenzi mtazamaji, basi ndivyo hivyo tunadunda moja kwa moja hadi upande ni wa Afghanistan, mahali ambapo kwa sasa pale mpenzi mtazamaji, mazee tunakuja kumpata ni huyu mwanamke na ambaye kwa sasa pale atambulika naye kwa jina pale la Madam Lee, na ambaye kwa sasa amini usiamini, leo hii ako pale katika nini kuweza kumpeleka mumewe na ambaye pale ameweza kuiaga dunia. Ni aje already sasa pale anasema vipi, anaenda upande wa nia kwa hakika kwamba kuweza kuhakikisha ameweza kumzikazika marehemu bwanake Makonsa cheki, ama pale ameenda kwa mazishi ya bwanake, lakini already hapa pale hawa masoja wanaonekana pale ni masoja na ambao already wako na tamaa mazi, wanaona kwamba at least yes leo wataweza kupata vizuri. Kama huyu macho ine anaona vizuri leo ataweza kujibamba na bibi ya wenyewe. Chunga sana cheki already namna gani kama mi hapa aliweza kushika shiko niaje ukapoa yako sawa, lakini mimi si uko sawa, si amekufa, mimi naweza nikajibamba na wewe. Cheki already venye ambavyo pale anamguzaguza kaile wetu hapa. Chunga sana, unacheza na Madam Lee huyu pale manze, hata kama pale yeye mwenyewe ametulia tulia pale, chunga na uchunguze. Wololo upande wa pili cheki kwa lile gari kule nyuma nyuma kunao huu mwili nabo kwa sasa pale mtazamaji, huu ukionekana na hao masoja itakuwa pale ni story nyingine mwecheche, itakuwa ni story nyingine tena mbaya zaidi ya sana. Cheki mwili ndio huo mazee ulianza kufumbuka. Imagine pale ni mwili wa bwanake pale nani, mami Madam Lee. Usiniguze mwanaume, usiniguze wewe, unataka kwenda wapi? Cheki atianza kuzivuavua manguo zake kaile wetu. Chunga sana, unacheza pale na Madam Lee. Cheki alichukua kobora, ngoja sasa. Yes, wewe. Wale masoja wengine walikuja wakadhani kwamba pale kabinti hapa nataka kuweza kulipo, alichomoa nini safety pin. Mazi nitakufyatua ni mchomoke ghafla. Walianza kufyatua marisasi. Cheki ilikuwa inaitwa backup yake kaile wetu pale Madam Lee. Asante. Cheki yakina sniper zao hatari kubwa waliweza kuwa pale mtazamaji, wako katika mishoni already hapa pale mtazamaji, mahali na ambapo karete wetu anaelekea upande wa nia, kunaye pale informer mtazamaji, na ambaye kwa sasa wanahitaji kuweza kumuokoa, sababu yule informer ako na information fulani na ambayo pale itaweza kuwasaidia katika hali moja ama ya pili. Cheki yet we, hebu acha nimshikie iko bora before aweze kujilipua mkono pole pole, pole pole, ho ho, cheki niaje niaje, hajaiachilia pale nini, ndio ametoa trigger, lakini hajaiachilia pale nini, ni ile pale place na ambao kwa sasa pale inaweza ika explode. Asante. Chukua hair pin mara hiyo hiyo, weka upande wa pili, kisha na maana hakikisha kwamba kumbe ino haria ndiramenyuguta nigathie karibukira nako niende ikaripukie na huko mbali mbali sana tena zaidi. Makosa wa mami hapa pale ni kuweza kutulizwa. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wauwau, kila kitu kwako mami kwa sasa kitakuwa pale kiko fiti zaidi ya sana. Woi mumeo, ndio wewe uko katika hali ya maombolezi, kwa hivyo pale hali yako wacha ibaki vile vile. Asanti sana. Right, ukasikia kwamba anaenda kumzika bwanake wazi. Already aliweza kuulizwa pale yuko wapi yule mwana informer anatambulikana kwa jina ya Johnson.
我
Ikasemekana kwamba kumbe right,
要找的人，约翰逊是我的父亲。
yeah, Johnson was my father, ndio huyu na amekufa. Yet already kwa sasa pale nitawapeleka hadi mahali ambapo mnahitaji. Yeah, nitawapeleka hadi territory ya Kerori. Nikiwapeleka kwa territory ya Kerori, mtahakikisha kwamba kumbe mmeweza kufanya maneno zenyu. Walala. Nikakwambia pale mtazamaji, hapa ni upande wa pili wapi? Kuna saidi za Afghanistan. Maze kuna kuwaka, kuna kaka ni kaa jangwa kila sana wakati. Makosa. Wale wote na ambao waliweza kuangamizwa walificha fichwa ruti zingine kama hizi, dogo mpenzi mtazamaji. Mosmos pale ni waweze kuelekea upande wa pili kama kawa. Hawa ni wana Matrix Entertainment ya nyuma mic miwako DJ Deeds.
去苍龙城吧。
Wazi already kwa sasa namna gani? Kwa sababu wenzetu pale ukacheki vizuri ni wanajeshi na lazima waweze kuingia ni upande wa pili. Madam Lee aliweza kujitolea akaweza kuambia kwamba kumbe, sikizeni vizuri, tunaenda kumzika babangu, kwa hivyo nyinyi mnaweza mkahusika kama nini family members. Already mkihusika kama family members already mambo yatakuwa ni mazuri. Sababu gani? Hakuna mtu yote ambaye pale ataweza kuuliza maswali. Manzi babangu pale already
他知道自己时日无多，就把任务交给我。
yeah, Alijua kwamba hana muda mrefu katika hii dunia, kumaanisha kwamba kumbe alikuwa amejipanga. Shika hii. Hey, mazi ni poa kuliko guruneti. Hii mazi unapiga tu moja ya roho na ujoro karikiria hau, unapiga tu moja ya roho na hiyo maneno unamalizia pale. Asante sana wazi mosmos pale, mpenzi mtazamaji, nikakwambia vipi hapa ni kwa nini kwa gate yet ni lazima waweze kuangaliwa wamekuja kufanya nini. Nianze mimi ninaitwa pale nimeleta pale nini vegetables zake lori, kisha na maana pale nikiendelea na maombolezi. Cheki hawa ni kina nani? Kuoi ukamekufa. Imagine mazi hawa pale ni brigade na ambao pale ni family members. Oh, yani ko imagine hawajui mwenye namba wanalilia, lakini lazima wajichore. Cheki alipewa $100 akajua asante sana, hizo zimetosha. Hiyo ni kama 200,000 ya huko walan. Mara hiyo hiyo mwanaume ama pale kikosi chenyewe chote ni waweze kuingia upande wa pili ndani ndani, lakini wasiwe na habari already kila kikosi wakaingiza cheki wa mabduki ziko upande wa pili, ni waweze kujiandaa kwanza ili waweze kuingia upande wa pili katika mishoni kwa njia moja ama ya pili. Asante. Nianze nianze.
越远。拿来，
Leta hii. Hii sio ya rika yako. Cheki. Ah, exactly. Yes. We, hii sasa ndio inahitajika. Mbona mlileta sifo ndogo hivyo? Cheki, ni baada ya kumzika Johnson. Ehe. Maze, hii ndio tu babangu ange provide. Hakuna kitu kingine na ambacho babangu angeweza kuprovide. Cheki ghafla. Akipita pita alipatana na doli. Yes. Ili doli lilikuwa ni lake pale na ambalo alikuwa amepewa na budake miaka kitambo. Imagine kwa sasa budake aliweza kuwa amelihifadhi pamoja na zile burungo zingine. Yes, Mr. Jail Johnson. Kwa sasa ni maiti. Na already pale yeye ameenda kwega kwega. Wamemzika lakini pale already cheki. Yes, makosa. Scam Syndicate ni ya compound kwake msee atambulikana kwa jina pale la lori. Already kwa sasa pale kairetu wetu hapa wakiwa pale na babake walikuwa wamezoea katika kuleta nini surprise za vegetables na zinginezo. Already kwa sasa ameweza kuleta pale ni zile surprise. Lakini leo anaonekana pale kuna mtu mwingine hapa nyuma. No, huyo. Nani huyu mwenye ako upande wa pili kule nyuma nyuma sijai muona. Already akasemekana kwamba yeye mwenyewe ni mute, yani haongeagi lakini ni karia mgeni. Yani yeye mwenyewe pale huwa anabeba hizi burugo. Sawa. Okay, pita pita ndani. Haraka upesi. Safi. Kairetu ni aweze kuingia upande wa pili kule ndani ndani sasa. Wala na. Aha. Kufika upande wa pili pale kwa sasa already ni waanza kutoa nini ni zile nini vegetables. Ama ukipenda zaidi ni zile surprise na ambazo pale wameleta. Ni aje mnene, mbona uko na maneno mingi hivyo pale? Manzi, umeniletea nini leo? Nimekuletea nini? Cigarettes. Ah, asante sana. Mwanaume naye pale ni aweze kuanza kufanya nini? Ukaguaji wake. Hapa ndo wanafaa kuvamia na kikosi chake. Kuna msee fulani na ambaye ni informer na ambaye ako hapa ndani ndani na ambaye ameweza kushikwa na kikosi cha Kerori na ambaye kwa sasa wanahitaji kuweza kumuokoa. Ona mahali na ambapo aliingia chochoro nyingine kama hii. Kisha na maana kwa hizi brugo zake, cheki bruki iko steady by. Ghafla Mung'ang'i alikamu. Ni ate ni ate. Wewe buda wewe ni nani ate Mung'ang'i na wakagusothia. Yet kujapa Mung'ang'i nyau. Mara hiyo hiyo vunjwa shingo haraka sana. Hapa kuna kushinda tukiongelelea. Bora tushinde tukizungumza ndio ikare siri. Mung'ang'i aliangamizwa ghafla. Kimani alikamu. Kimani mani nikiukiura Mung'ang'i ghafla. Alidunga upande wa pili kule nyuma nyuma na kaile twetu pale. Yaitwa daga. Yet mliniambia nisitumie grenade. Nitumie daga ye. Nimemuua. Uko sawa? We chojo.
记住，从现在起，你就是我抓住的人质。
Wa, cheki. Already kwa sasa pale kikosi chenyewe wameweza kujibebea mateka venye na baba pale hujaiona. Cheki. Wa, sasa kama mi aliambiwa pale nitakubeba kama mateka. Ona sasa. Yes. Kisha na maana pale kikosi nikianza kujiandaa, cheki, wanajiandaa na kuweka makobora. Nyinyi mtaweza kujua mjui. Yes. Walala. Aha. Masniper wako upande wa pili kule Zuzu wamejiandaa vizuri zaidi. Yeah. Ah, manzeni hata fireworks ziko tayari watu wangu. Tulipue mtaa. Walala.
Cheki, signal ziko connected. Kuna four guards na bo pale wako area zenyewe, na kuna robot right na baro pale mnafahamu lichuge zaidi ya sana. Ye ye ye. Kama mia kiangalia naona kweli wo wale wanawake vita na ambao wanapatana nao manzeni kichapo cha mbwa mwizi. Goja. Hapa pale kuna yani huu sniper atabuka kwa jua pale la Cheng. Cheng aliona huu ni ujinga na ukumbafu. Nyinyi na nyinyi kama ishi, nyinyi na nyinyi mashetani, mtajua hamjui. Nyazi nimekapata kakizungu kama zeni kaspy. Ah, ni kaspy.
Okay.
Sawa, kalete ndani kaka interrogatiwe bio. Kalete sasa pale Madam Lee niweze kuweka upande wa pili kule ndani ndani. Already kufika area zenyewe walikuja wakapata exactly yule pale, cheki mtazamaji, alafu yet yule yani informer ako upande wa pili ghafla kanyina alianza mazani mavamizi sniper. Weka bunduki chini gasia anala hamuna adabu gasia hichi eh? Mjikosa, mumekosa ujinga, mumekosa adabu sana mawenda wazimu. Wa angusha kuangusha hapa. Yes, ghafla walikuja sasa kupata ni yule mwana informer. Nianze exactly akona ile rebo upande wa pili kule mgongoni kwa mudo tioge ndiye huyu mapua refu kama yake nani Gungtha wa hii. Nianze cheki makombora nazo gavia ameweka sensa kumaanisha kwamba kumbe yote akijaribu kupita pale anamjua. Yes, tuendelee na kazi sasa. Ka informer hapa nikatolewe wala la. Yes, mavamizi bado ghafla gari ndilo hili pale waraka bebwa ukiachwa pale manzera, yani mara hiyo yote alipafea ngoja yeah? Nani huyo analeta ujinga? Kuna eka sniper na bako kwa upande wa pili kule juu juu kanaleta ujinga na bo pale haueleweki. Na kama kuna sniper na ambao wenzetu walikuwa namuogopa, kuna sniper fulani atabulika naye kwa jina pale lake Ghost. Sniper kwa jina la Ghost alikuwa ni wazimu fulani na mpe hakuwahi onekana na mtu yote. Cheki niaje pale, pandisha kakofia yeye afya tue mambia akamuona kumuona upande wa pili wa ndio huyo amepita ni Ghost.
幽灵
Ate kama ni Ghost ili kukanyagiriria mafuta huyo manze sniper anakuaga wazimu. We, hebu tuende ndoingĩra thĩiniĩ ingia ndani wawe mara yoyo magaidi nao pale wakaona vipi hapa nifuata pale nyuki, yani nyonya asali mbio mbio pale namna gani? Yet wafuata wenzetu mbio mbio ngoja we wako wapi hao wanaume? Wako wapi hao wajinga wanakuja kuingia katika kikosi cha Kerori wakidhani wataokoka? Ghafla kikosi cha wale wengine na ambao walikuwa upande wa pili nje nje ni waingie ndani, kisha wasee wasee kula ningo washe wa imagine kulipuliwa upande wa pili hamwezi pita, mupite hapo muive makosa. Lakini asante sana, wameweza kumchukua pale ni yule mwana informer na ambaye walikuwa wamemkujia area zenyewe hizi. Asante. Baadaye walikuja kutulia upande wa pili kule kando kando, wakiona kwamba ndio mishoni imeweza kuisha. Walan ehe,
说世界第一狙击手，还不是架不住我们风暴小队滑得跟泥鳅一样。
哎呀，我想好了啊，回去之后呢，我就把那小酒吧给盘下来，到时候
right. Already kwa sasa namna gani hapa pale Mia na yani Mia na Cheng already wanataka pale kuweza kuhakikisha kwamba kube wameoana, kumaanisha kwamba kube kwa sasa wanasema vizuri ni aje, tukirudi upande wa pili kule, yani upande wa China tutaweza kuhakikisha kwamba kupe tumeweza kuchukua kilabu fulani tuweze kujibamba. Ghafla waliweza kuambiwa pana, kuna evidence fulani ambayo tumebakisha upande wa pili.
这我
Yet Rodi already pale alikuwa pale na kikosi cha government officials na ambayo kwa sasa pale wanafaa washikashikwe. Wacha mchezo wewe Madam Cheng.
金，但也只有麦克才能。
Eh? Yaani Madam Lee ni aje? Already kwa sasa pale kasemekana vipi? Mike alikuwa ameweza kunipatia information na ambayo iko upande wa pili ni area zenyewe hizi. Ye ye ye. Cheki we buda, hiyo evidence iko wapi? Sijui chenye anasema. Oh, nauliza gadhia kuja hapa. Kuja hapa tupe story. Unadhani mimi nakubembeleza? Anaitwa pale Jia. Yaani Mia. Niaze. Iko evidence. Evidence. Oh, iko US kwa USB. USB iko wapi? Iko wapi USB drive? Nitawapeleka mahali ilimo. Woi. Tena wakidhani mishoni imeisha, tena niwarudi kwa mishoni. Hii ndo ningana ile kwa Jehova. Hizi ni story gani watu wangu?
你还什么早说！
I was just scared, okay?
Wa, mbona ukusema wakati tulikuwa upande wa pili jamaa kasema alikuwa anaingiza baridi. Okay. So inasemekana kwamba Rory ana control ni hiyo area. Kumaanisha kwamba kumbe tukirudi ni hiyo basement, sisi wote tutakuwa maiti tusipochunga.
Manzi. Lakini wakaona sawa sawa. Already Madam Pareli akasema kwamba lazima waweze kuchukua nini? Ni ile evidence kwa njia moja ama ya pili.
那战争前吗？
Wala
怎么？难道现在要出尔反尔是吗？
这小丫头片子说话真难听，信不信我一枪崩了你？
Wa cheki kwa sasa mambo namna gani?
当然
Ikasemekana kwamba kumbe itabidi tu turudi upande wa pili. Wapi? Hadi upande wa pili kule kwa kijiji.
全
Kunacho kile kijiji ambacho pale kinasemekana kwamba kumbe huu wazimu huu mwana informer ameweza kuficha ni ile hard drive ama ile flash disk. Goja we unatuthreaten kama mi ati tusipomaliza hatutalipwa? Kwani tunaweza acha hiyo yani mishoni hapa, tunaweza imalizia hapa. Wewe unatubeba aje hapa? Sisi ni machaji na manyonyo is ghafla. Upande wa pili kwa umbali waliweza kusikia milipuko, wakajua sasa kikosi kinakuja kukuja, kwa hivyo itabidi ni waweze, kama kuna evidence wanaendea, waendee kwa haraka. Cheki already ni gari lao na ambalo pale limeweza kuchemka. Cheki na magaidi wako na gari zingine na ambazo ni kubwa kubwa, kisha na maana ukisikia ni Ghost ndiye huyu. Yet sniper mwingine na ambaye ni hatari sana tena zaidi. Hao watu ni maprofessional, usijali na uprofessional wao pale. Already tuko nao samaki inapoita ishatuambia pale venye ambavyo tutafanya. Kwa hivyo ni tuweze kufuata maagizo ya mdosi. Wasikia namna gani? Rori ameweza kutubana na akasema pale information ni ile ile. Safi. Ghost ni aweze kufuata. Mwewe kama kawa. Ukiona mwewe jua ni kubaya. Wenzetu walifika location. Nikakwambia hapa ni jangwani kabisa. Aha. Yaani mdogo mdogo pale ni aje ni aje. Waweze kuhakikisha kwamba kumbe wameweza kuingia ndani ndani. Na wakiingia upande wa pili kule ndani ndani, basi wataweza kuwa wanachukua nini? Ni ile hard drive, yani flash drive. Wakichukua ni ile flash drive, wataweza kuwa narudi upande wa pili kule mtaani wakiwa nazo pesa sasa. Sababu hiyo flash drive ikifikishwa, hizo ni pesa. Sniper pale msemaji Cheng apande juu. Yes, huu pale ni atawawekea backup. Wenzetu kufika hapa pale wakapata ni mambuzi tu. Mambuzi. Kaso mbuzi. Kwani Christmas imekaribia? Bado. Asanta. Cheki. Walan. Ye ye ye. Ngoja ngoja. Ni place hiyo nyingine ndio hii eh. Okay. Wacha ni chungu. Ngoja. Kuzunguka zunguka pale hapa hakuna mtu yoyote. Kamchika sasa pale ukilipenda zaidi pale yaani kainforma twende ututolee nini? Ni hiyo hard drive. Haraka haraka pale. Kainforma kaliingia. Already kwa sasa pale nikaweze kuangalia angalia pale upande wa pili. Yes. Elewa, haka kainforma pale mtazamaji inaaminika kalikuwa ni ka engineer. Yes, kamitambo. Cheki. Kukuja kufungua fungua upande wa pili pale. Yes. Hao wenzetu hata hawana shughuli. Wanaona kila kitu maziki kiko sawa kabisa. Lakini kuna mwenzetu pale hapa mseko juu pale lali. Anahisia pale kunaweza kuwa neno ghafla. Ni nini? Kwani ni trap? Already pale nilikuwa nimeacha pale ni ile nini flash drive ni area zenyewe. Kwani iko wapi? Ghafla. Already Chen akiwa upande wa pili kule nje nje aliona hapana. Hapa mazeni kama tumeweza kuwekwa kwa setup. Kuna kitu na ambacho pale akionekani kama kiko sawa. Ghafla. Ui, mwenye alikuwa ameacha kwa gate mara hiyo hiyo mazee chini. Sababu gani? Ghost ashafika ni area zenyewe hizi. Makosa. Walala. Ni aje? Piang dada ni gari inasemekana upande wa pili hapa nje nje pale kimewaka. Sababu pale Piang ndio huyo upande wa pili chini chini mazee hata kutembea yote wagwa. Wololo mambuzi sema mazee kupotea haraka upesi lao mazee nakuambia namna gani kakaona vepe hapa ati nikaweza kwenda kumwokolea mwenzao. Oi Piang, nimekwambia pale mambo yamekuwa namna gani, nimepigwa wapi ya roho makosa. Mwenzetu aliona hapana. Cheng ama ukipenda pale li aliona hapana. Ye ye ye. Bwana, hii story ikafanyika kigafra. Mbona wakajua pale wamekuja wenzetu area zenyewe hizi. Yet ni kumaanisha kwamba pale mahali ambapo kile kikosi kilikuwa mbali sana. Makosa. Jamaa pale mami kusikia yani kuingia upande wa pili alipata nini? Yet kadi. Manzi, hiyo kadi ni ya nini? Ya, ni ya bibi yangu, mpelekee mwenyewe. Be be be, si utaenda kuwa bibi. Ukali. Siku umesema utaenda kuchukua kilabu mjibabe na bibi yako ukirudi mtaa. Kwani shida ni gani sasa? Wololo. Wajaribu manze kumfanyia first aid. Mambo wapi? Hii naona inaonekana pale ni mbaya sana. Hii ni wagwang. Aha. Kunywa kitu oi. Huyu already sasa hivi tunaongea ameenda kwega kwega. Ye, hatari. Makosa. Mambo namna gani?
Story mambo vipi? Wa jamaa maiti. Wenzetu wakaanza kujiuliza maswali. Mbona ikafika vile? Roy manze ni mmoja wao kumaanisha kwamba kumbe ghafla kikosi kizima kizima manze kimefika. Watu kama 30 hivi na wote wako fully armed. Na manze kwanza wewe kama miaka ambayo atafute nini snipers location. Cheki kikosi chote mtamaji pale ni kukuja kuja kajamaa kalikunywa pombe yote. Kaide muone. Wewe acha ujinga. Jamaa anachomoka akienda wapi huyu? Awe usijaribu kuchomoka. Rieta. Maswali na majibu vile vile. Ngoja tusongeni mbele. Unacheki magaidi wako na machine gun zingine kubwa kubwa na zingine dedere dedere. Ngoja kama mimi aliona vile vile, hapana. Kama nikusaidia. Oye grudeti. Hi baba nikuchukua ile nyingine. More fire. Magasia. Hata hamna aibu, hamna hata adabu. Wala la. Angusha kadha wa kadha. Ghafla chugeni zaidi. Hawa magaidi ni wengi pale nakuambia. Walala. Niache niache. Ya fyatua kufyatua. Usijaribu kuweza kubakisha kokote uhai pale, sababu already pale ukibakisha mjinga mmoja uhai, yote tisa itakuwa ni wako, yote tisa itakuwa ni ngori. Wa wa wa. Niache awe. Yes, ghafla cheki already pale kale ka informer kakopatwa pili maze kamera radara kama kajinga. Niache nianze. Ah, fyatua kitu baba woi kaile tu sniper hapa, mmengoja tu ule sniper aweze kufyatua risasi mara hiyo hiyo pale amfanyie maneno. Nianze ghafla mwenzetu aliweza kuona hapana, huyu mazee mwana informer kuna kitu na ambacho pale anakifahamu. Alimchomoa mbio, si mko na haja na huyu, alimchomoa akiwa amemhanda. Ha?
我就打死他！
Yeah, one more shot and I kill him. Cheki, waliambiwa watulize. Mbona pale wakaambiwa watulize? Mwenzetu alihisia kwamba huu mzee kuna kitu anajua, huu sio engineer. Hapana, ni darega. Hata venye hao wajinga wamerudi, funga mlango. Walifunga mlango, asante sana. Kisha na maana mazee tumeriski maisha kumoko. Wewe nyamaza. Unadhani huyu ni nani? Huyu mazee sio engineer? Hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza akatupeleka yetu kama hizi ati yeye mwenyewe ndio engineer alikuwa amefanya maneno. Eh? Ulikuwa unajua pale walikuwa wanatufuata, sio? Eh? Wale wengine wanashangaa mwenzetu anasema nini hapa?
是潜入
From the moment we infiltrated to rescuing the hostages, everything was too smooth.
来解救人质
Siamini tena ambacho nasema, drama ya kile ndĩrauga hii gathia. Wewe kando naye, kando na wewe kuna mtu mwingine alikuwa anajua drive ilikuwa hapa. Eh?
你别没见过这
Sumo hivyo.
所有的一切都是猜测。
Kuna speculation. Huyu jamaa mazee maybe sio eh. Ghafla cheki. Alipiga kona risasi ikapita. Exactly. Engineer Ghasia. Engineer gani anapotelea risasi? Unaona venye ameihepa. Huyu jamaa kuna ujuzi kama wetu. Huyu ni sniper kama sisi. Mwenda wazimu. Nataka kuadhoni. You are as any just a sniper as any as me. Eh? Kakando. Eh? Hey, mazee pole pole. Eh, sijafanya kitu oi. Itakuwa namna gani?
I'm trying to help you. I'm not lying.
Yes, I'm trying to help you. I'm not lying. Unataka kutusaidia? Leta hii kiara yako hii. Hii nywele hata maybe ni ya kuwekelea cheki. Akianza kuombaomba pale, mjinga alianza kucheka. Imagine. Sababu amini usiamini, huyu sio ile informer walikuwa wameenda kutafuta pale, mpenzi mtazamaji. La hasha. Huyu sasa mtazamaji ndiye Rory mwenye na pale walikuwa wanamtafuta. Sababu gani? Rory alijua kwamba pale yule ka informer engineer yuko, akaweza kujichora ni ile tattoo yake yule ka informer. Kisha na maana akaweza kuambia yaani wanajeshi wake waweze kumshika, sababu already alijua kwamba kumbe bado kikosi cha wenzetu kitamkujia yule informer. Sasa kimemkujia, na kwa sababu pale alikuwa na grudge na kikosi cha wenzetu, sasa ni wakati mzuri kuwatia adabu, yani kutoka kumwekera, yani kiboko kiega, kuwapiga kiboko yenyu tu mzuri safi sana.
Now.
Ha? Yes, na jangili anacheka ghafla. Already walitumiwa matia gas. Mara hiyo hiyo pale wenzetu waweze kuziondokea ni zile matia gas. Chungeni kwa kile kivumbi vumbi. Jangili pale Rory akaona vepe. Nyinyi mtajua mzuri. Woi, kama mimi haoni chochote pale kwa ile vumbi vumbi pale mtazamaji, makosa. Ghafla vumbi ilishaisha pale. Niaje niaje. Kumbuka kwamba pale Zeng wakiwa na Fang walikuwa wanafaa waoane. Sasa amini usiamini pale mtazamaji, Zeng ukipenda hadi ukipenda zaidi Wildcat ndiye yule. We Wildcat. Ukipenda Zeng Zenka aligeuka. Lakini anageuka kubweka sisters. Nianze, watu wangu, mtu wangu babe. Kimeumana nakwambia jo. Wacha Fang aone tena. Bibie ama wife to be amepigwa kifindo moja ya moyo. Ha ha ha. Hatari. Ate what? Mara hiyo hiyo wamami upande wa pili kuna chini chini. Fang manze wacha aweze kuona vile. Manze nakwambia pale hasira za yani za manzi yake. Woi chunga mwanaume kwenda. Wayakai. Yake manze ilipita pale kwa shingo mbaya zaidi. Makosa. Jamaa upande wa pili chini chini. Nakwambia pale. Ona sasa. Wote wawili wameweza kufiatuliwa. Sasa ni wafikiane. Baby. Dear sweetheart. Yes. Cheki. Oi, nimepigwa mazee moja ya kifuani kikukujia my sweetheart. Lakini sasa inaonekana pale story ni wagwang. Mambo ni mabaya hapa. Woi makosa. Cheki. Nianze nianze. Jilete. Jilete tu mdogo mdogo. Kuja tu wa mami. Makosa. Walala. Wa cheki mazee kilio kwa wenzetu hapa wote wawili mayani kwa jamaa maiti dem ndiye amebaki. Alafu sniper pale ili kuweza kujifanya pale amesikia vizuri, aliamua kumuongezea kairetu risasi nyingine. Akanigo kairetu yangu. What a romantic ending. Mapenzi imeishia vizuri. Makosa. Walala. Wote wawili maiti. Yes. Wa hatari. Wa Jagiri ndiye huyu sasa. Aliweza kuchukua sasa bunduki. After sasa ni kuweza kuhepa hepa upande wa pili. Mike, Mike, Mike. Mari nitakushika nyang'au hii nitakuangamiza. Walala. Ye ye ye. Cheki mwenzetu. Alianza sasa marisasi. Chunga. Kairetu upande wa pili pale, Madam Lia kwa upande wa pili kule chini chini. Anashangaa leo mazee itakuwa namna gani? Wa chunga. Yes. Eke nyume. Wacha nichomoke upande wa pili. Nyinyi nitatafutana na nyinyi mbore, yani mosmos. Cheki. Already kwa sasa pale mwenzetu ni sniper vile vile. Aliamua sasa ni kuweza kumesha pale nani ni yule kagaidi yule mwana sniper sasa. Chunga sana. Woi, sababu gani? Umemulikwa design nyingine hujaiona cheki. Anamwona, oh, nidakona hali ya kali. Nimekaona mahali na ambapo kalipo ghafla. Risasi ndio hiyo, mwenzetu akajua noma. Ni aje? Manze, yani Zang itakuwa hivi. Already pale kwa sasa hakikisha kwamba kumbe huyo jamaa sio Mike. Ye mwenyewe ndiye ghost.
对不起。
Ya, pole sana. Nilikuwa nadhani pale ni yeye lakini sio yeye. Mbona mwenzetu akaweza kumwambia pale pole na akamwambia ati I was careless? Kwa sababu already pale mwenzetu pale Ngao Gaori anataka kuweza kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kujisacrifice ili kairetu hapa aidha apotee ama mwangamize Jagiri. Ni aje?
什么是正确的？
Yeah, you know what's right. Unajua chini ambacho mazee kinahitajika. Angamiza mmoja ghafla. Yes. Wacha nikuonyeshe. Ha? Sinataka tu kujionyeshana yeye ni wazimu. Nikaje the location. Wacha nitafute location. Yeah. Nikipata ni location mara hiyo pale uweze kuwapata. Na nakwambia pale mara hiyo hiyo mighty. Ngoja. Yeah. Yes. Ngoja ngoja. Yes, yeah. Aha.
Akawapi hao magaidi? Ngoja cheki. Kabruki kama mwenzetu venye kanaangaliwa pale na yule sniper sasa. Yule mwanamke nianze nianze. Ghafla alifyatuliwa moja pale upande wa pili wapi? Kule kwa bega. Gaidi mazee akaweza kujua pale ndivyo hivyo. Ukipenda zaidi pale ule mjinga tambulika naye kwa jina la Ghost. Kairetu naye kwa sasa pale anashangaa mambo namna gani. Ghafla pepeta upande wa pili wapi? Kwa ule ukuta. Oi kairetu na hawezi akafyatua sababu amebaki peke yake. Akifyatua ujinga hata yeye mwenyewe atapatikana. Ghafla aliangusha mmoja. Ah, kuna sniper. Cheki gaidi pale aliweza kuona pale namna gani ndiko za kumtafuta kairetu. Oh, ndiko kali hii. Alifyatua pale upande wa pili na kamkwaruza kairetu upande wa pili kwa haraka zaidi. Cheki ya kameenda wapi? Karorako mwenzetu naye kwenda kupanda chunga. Aha, Jakiri alimumulika akajua namna gani mwanaume ha! Moja hatari zaidi ya sana nyang'ao ya.
What's up now, baby?
Niaje niaje, mambo namna gani mtu wangu, atani kamtru ni kuchekele. Alafu afike kufika kwake mwenzetu alianza kumcheka. Mudurume, mambo namna gani? Mbona pale una kama mwenye namba pale amechanganyikiwa na life. Woi, kale tuna upande wa pili pale kwa sasa already ashaweza kuhepa hepa mara hiyo hiyo. Magaidi wakajua vepe kamehepa hii mara, lakini rudi kapata next time manze itakuwa ni story different. Manze, the sniper is gone, lakini wakati wake pale manze ukifika itakuwa ndivyo hivyo. Ah, sawa. Uyo dakika makie ni msichana mmoja atafanya nini? Ha? Ngoja. Mark, Mark, Mark. Ama ukipenda zaidi Gaori. Gaori, Gaori, Gaori. Gaori zangu. Ulikuwa nadhani pale kuna kitu unaweza fanya? Ha? Hakuna kitu unaweza fanya mtu wangu. Ngoja ngoja. Ghafla. Ha? Ni mimi naonyesha kioo. Kumaanisha kwamba kumbe gasi hii unajua kile ambacho kinafanya. Wa! Ona giza. Wazi kabisa. Tutoke upande wa, yani upande wenyewe ule, tuingie upande wa pili wa Guinea Bissau. Guinea Bissau mtazamaji, pale tukupata kikosi fulani hapa na ambacho kinaongozwa na jagiri fulani atabika kwa pale la Harrison, ama samani sana James Harris. Yes.
Thank you for lending us Tom's car.
看出来有什么不同了吗？
哎，新图上少了个角。
少的这块儿。
Wa kwa sasa namna gani mwenzetu hapa mtazamaji, ukilipenda zaidi pale Mark. Mark hapa mtazamaji wako na kairetu atabikana kwa jina pale la Zoo. Zoo na Mark pale mtazamaji wametoka upande wa pili, upande wa Australia. Na hapo kuna kampuni fulani mtazamaji, na ambayo kwa sasa already imekuwa pale ikiweza kutengeneza nini, pipes. Ukilipenda sio yani sio pipes maji pale, inaitwa pipeline. Na ambazo zile pipeline mtazamaji zimekuwa ni za kusambaza kemikali, na zile kemikali zimekuwa ni mbaya zaidi kiasi kwamba pale huwa zinaharibu nini, na takriban nusu ya mtaa na ambapo pale umeweza kuguza guzo. Cheki Harris akapa pale mtazamaji anajangalilia ni zile mamifereji, akajua exactly kazi tuko nayo hatuna. Huyu pale Harris ni mwana Amerikano, lakini already wanahusiana pale ama wanahusika kwa usaidizi na msee fulani atabulikana kwa jina pale la Jack, na ambaye pale kwa sasa ndi mkubwa wa kampuni fulani itabuka kwa jina pale la P, yani PKEK ya upande wa pili, upande wa Australia. Cheki wenzetu nao ndio hawa. Mwenzetu ukimcheki hapa, yeye mwenyewe ni bro, yani whistleblower. Ukisikia ni whistleblower ni wale watu na ambao huwa wanaongea ukweli, yani huwa wanaongea ukweli kwa niaba ya wananchi. Asante. Cheki kitu yenyewe mazee, inasemekana ati iko na natural gas, lakini ukiangalia kuna ethanol, kuna makayani makemikali zingine, na hapa inaonekana kwamba ni kama zilipatana area zenyewe zile kukaripuka. Asante. Na kuna msee fulani alikuwa anatambulikana kwa jina la Tom. Tom akaweza kuhusika kwamba kumbe yeye ndiye akaanzisha ni utafiti. Na mahali na ambapo imefika, kama Thomas aliweza kukufa kwa sababu ya utafiti, inaonekana kuna mambo mengi zaidi ya yale ambayo tumeyaona ndani ya area zenyewe. Ghafla kugeuza geuza pale, mtazamaji aliweza kuona nini? Magaidi ndio pale tena wameamua pale ni kuweza kuwapata. Chunga na uchunguze bibi tena ni wachukue kagari ka wenyewe pale ni waweze kuhakikisha kwamba kupe wameweza kuhepa hepa. Ndugu mpenzi mtazamaji, lololo makosa, gari linaisha petroli, kumaanisha kwamba kumbe namna gani lazima watafute ruti Karibu pale na yani kuna petrol station iko area zenyewe, wahakikisha kwamba kumbe wameweza kuchukua nini ama wameweza kujaza petroli, wameweza kujaza tanki lao na petroli haraka haraka, kisha na maana niweze kuchomoka. Kitu haifanyi kazi. Ai ai ai, kwani hapa ni wapi? Hapa ni side za Guinea Bissau. Ghafla already atabulikana kwa jia pale la Wabua alikamu kambi za Wabua. Niaje niaje, unafinyanga tu hapo na hapo, kitu inakuwekea mafuta. Niaje, mumebeba gari lake Tom. Unajua kwamba Tom hapa ndio anakujaga mazi kuweza kuandika, yani kuandika nini statement zake. Cheki magaidi nao pale wamejiachilia venye ambavyo pale hujaiona.
Want to write a report and use
Ya maze alikuja maze kuandika report na fax machine yangu hapa. Ate akaandika report na fax machine. Iko wapi hiyo fax machine? Iko hapa ndani. Hapa ndani, shika pesa. Bio mwenzetu pale ni aweze kuingia upande wa pili ndani ya nini, yani ndani ya lile warehouse ama ndani ya lile duka. Hakikisha kwamba kumbe kwanza tafutane na lile nani ile fax machine aweze kuchukua pale nini ndi chenye ambacho akona haja nacho, akona haja na nini. Already ukiandika pale mtazamaji kupitia fax machine ile rangi rangi mtazamaji pale, yes, kuna kuanga na kitu inakaa cheki, ndio hii inakaa film. Aliweza kupata ile information yote na ambayo Tom akaweza kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kuandika nini. Umechukua Tom's report. Asante sana, Mungu akubariki. Bio waweze kujikata na kadrone kao haraka haraka pale na kuambia pale hapa ni speed. Ghafla mzee pale wabu alishaga mudushe igira oya ripoti ya Tom ati ana robu ni atigira ripoti cheki na zeni aje pale na kuambia kule manzee wapi, yes, kule polini na kuambia pale ni speed na kuelekeza haraka upesi, mchezo mchezo mchamaji pale hapo wenzetu chungeni zaidi. Ghafla jagiri ndio ile pale upande wa pili na nini vile vile mwana sniper akamwa pale ni kuweza kuhamesha wenzetu pale kwenda kuhamesha chuga kanyama ze piga piga mawe piga kona already pale risasi nywes sana sana. Tatujokereho turudi tu pale pale, wawase lazima waweze kufa kwa jamo jamaa ya pili, hakuna mchezo hapa. Nyote wa risasi mazee zinanywesa ufala ufala, zinanywesa ujinga ujinga venye ambavyo pale hujaiona. Mwenzetu aliona hapana, toka toka barabara. Sababu gani? Mwenzetu pale na lile drone lake goga pale gari la kwanza piga dabro na kuambia soma. Ye, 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 ye. Hatari safi kabisa. Yes. Walala niate we hatari. Wenzetu hapo wamebahatika. Yes. Wale magaidi wakaachwa pale wakiulizana maswali, lakini mwenzetu pale na kairetu zoo, yes, wakaweza kuwa pale wamepiga kona na wameelekea, wanaelekea wapi? Upande wa pili kule wapi? Ziwani. Wahakikisha kwamba kubwa wameweza kuchukua feri iweze kuacha upande wa pili area iwapeleke route B. Cheki. Yes. Wa. Aha. Twende na hii haraka haraka pale na kuambia. Ye, we, gojeni kidogo. Ni atia. Yes. Rudini maze kama mimi aliona pana. Niko na diamond, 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 diamond. We buda kuna daya upande wa pili. Mara hiyo hiyo. Wenzetu wakapewa lift na boni ya sare. Ona sasa wanasoma ile information iko kwa fax machine. Manze.
这就跟在复写纸上写字会留下笔记是一个道理。看这儿，汤姆贝克在提醒公司，距离能源
Wazi. Tom alikuwa amefanya kazi ya ziada. Kwa sababu pale mtazamaji, ile information yote ambayo pale alikuwa amepeana inaonekana kubwa pale inapelekana. Zile explosions zote na ambazo pale zinaendelea area mazi ndizo ziliweza kuharibu pale mtaa wa Living, yani Livingstonia. Mzee akakumbuka ni kweli. Wakati nilikuwa upande wa pili side za China, mazi tulikuwa na huyu engineer na beka ameweza kumuuliza, yani kumuuliza pale yani engineer mwenzake upande wa Livingstonia kulienda namna gani na vile vile upande wa Melbourne kulienda namna gani. Na kwa sasa wenzetu wakaweza kujua pale, ndio manake pale unacheki kwa kila gate yake Harrison tunaangaliwa. Mami anajua vizuri upande wa pili Chipek yenyewe pale ni kampuni na ambao kwa sasa amini usiamini inahusika katika uraguzi ama ukipenda zaidi sana sana pale bribery ya hali ya juu. Safi. Kumaanisha kwamba vipi ile bribery lazima watahakikisha kwamba wameweza kudili nayo kwa njia moja ama ya pili.
绝对不可能。
可他说了会啊。
那是为了让你们公司中标，前提是三家竞标公司都能保证技术安全。要是技术真的有问题，出了意外，对他来说也是个灾难。
前途就完了。这次的你打算
Wa cheki. Kwa sasa wenzetu hiyo information itaweza kuwasaidia pale, kwa sababu sasa hii ni evidence tosha katika kuweza kuharibu pale ni ile kampuni ya GPEC. Safi. Cheki. Yes, ile information. Ukiwacheki pale mtazamaji, wakiwa wote wawili, kila mmoja alikuwa na bibi na bwana. Wamami hapa alikuwa ameolewa na bwana mwingine. Mwenzetu alikuwa na bibi kwa jina la Jude, lakini wenzetu alikuwa amefanya kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 10 pamoja. Asanti. Ehe, ghafla mami akiwa ametulia niona pale tish. Niaje niaje, mnaweza nisaidia Moratina? Cheki hata bendera. Yet iko takriban kufanana na ya Kenya. Walala. Ndio hiyo kikombe moja pale ya Moratina. Abuda, simnipe ingine. Na si ulisema pale vyule wangu. Ah, sahi wacha nilewe maze, tuko uhai na hiyo ni story ya Mungu. Mara hiyo hiyo. Mazetu pale akachukua kikombe. Yet akidhani pale ni kitu tamu sana tena zaidi. Ah, maze takwira. Kwa ni nini? Kayetu manze anamcheka tu pande wa pili. Ha? Haujui Moratina venye yo uonja, ionja hivyo.
永远里面的小马哥。
Eh manze. Mark, we manze sasa zote unakuanga pale my hero. Kama sio wewe singekuwa uhai. Saizi ningekuwa nimekufa na hiyo story ikasahaulika. Asante. Yes manze, mara hiyo hiyo busu, imagine. Kitu na pale hawajaifanya kwa hiyo miaka yote wameishi kufanya hii kazi. Lakini already kwa sasa pale yes. Aha. Maze. Hapa juzi waliweza kuhusika pale msomaji, story nyingine double pale iko inaeleweka. Kwa sasa pale wanaogopana. Yet kwa sababu ukasikia kila mmoja akona bibi na mwingine akona bwana. Kama mimi alianza kulia. Mazee. Yeah. Wa cheki. Nyakati ni za late night bado. Ama nyakati ni za mausiku usiku. Cheki upande wa pili nako mtazamaji pale sasa kumbukizi za wenzetu zinaonyesha mambo na pale mtazamaji hujaiona. Wololo. Ye ye ye. Cheki vifo mtazamaji pale, demolition zingine hatari hatari, sura nazo pale vile vile zinawapitia pitia, mazishi, maombolezi, baba ni kubaya, dadi ni kulonzoro, na hizi zote zimeletwa na kampuni moja ya GPEC, na kwa sasa pale nataka kuweza kufanya vile hadi upande wa pili, upande wa China. Wazi. Asubuhi na mapema mwenzetu aliamka akapata Siranga kayuko. Zaidi ya yote mtazamaji, amebeba ile evidence yote wenzetu walikuwa wameweza kuitafuta. Asante. Sasa niamke, anamtafuta Sirang. Nianze ukilipenda zaidi Zo Silang safi. Ani Siliang. Aha. We, ako wapi? Mumeona ule mwanamke nilikuwa naye hapa jana usiku? Eh? Ah, Huyo hayuko. Ni kama ashajitoa. Ai, mzizo anashangaa alijitoa vipi na hakuniita? Ye ye ye. Kumbe amini usiamini, ndugu mpenzi mtazamaji, wa mami baada ya kupata ni ile nini evidence ama ile report yake ule mwanamke atabulikana, yani mwanaume atabulikana kwa jina pale lake Tom, aliweza kuitumia pale ni ile evidence kuweza kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kuitisha pesa kutoka kwa ile kampuni. Cheki mwenzetu aliona nini? Diamond ring ya ule madam, akajua okay, kumbe mwanamke ashanisaliti tena. We buda, ni aje utaenda na huyu? Ni kwenda anaenda harakisha jo. Wa safi. Alifika upande wa pili kule ukingoni sasa mwa bahari. Kufika sasa hapa ako na hasira venye ambavyo mazee hujaiona. Ameona huyo dem amemtumia vibaya. Ghafla kasimu kalipigwa. Ni aje mzetu ni aweze kuchukua ni ile simu. Amini usiamini, hiyo simu ilikuwa inapigwa pale na Harrison yule jagiri na Beko. Sasa pale wanashirikiana na yani na Jack upande wa pili kule side za GPEC kuweza kuhakikisha kwamba kumbe wameweza kumfanya mwenzetu anyamaze, sababu mwenzetu anataka kufichua siri na ambayo ni mbaya zaidi. Okay, tuko na Mrs. Zhou na ambaye ametupatia namba yako, ametuambia kwamba uko na copy na nyinyi wenyewe hata mshaipendana. Mazee, so unilete hiyo report, nitakupatia demu yako pale room number 44 ama 4, yani 48. Yes.
You can keep her.
Yeah. Ate mweke. Huyo mwanamke ni mdanganyifu, nyoka.
In my life. She fucked me.
Ehe.
No, no. I fucked her.
Ehe.
Fucked her.
Yeah, hakuna kitu anamaanisha kwangu. Inasemekana kwamba kumbe we leta report afu utapata bibi na pesa. Pesa? Pesa gani? Aya, hakukuambia. Wakati na ambapo pale ulikuwa umelala, udem alichukua simu akampigia bwanake na akamwambia pale aweze kumjenga pale milioni kadhaa. Na ziekwe wapi? Yes, kwa simu yako, kwa akaunti yako. Kwa hivyo kuna pesa kwa akaunti yangu. So mnataka kusema nini? Hiyo ujinga sifanyi, simupatii pesa, huo huo mwanamke. Mark, Mark, do whatever you want. Fanyaje na ambacho unafanya? Oi, kale tumazia guy, ni kweli. Pesa ndio chanzo cha kila kitu, chanzo cha mashetani. Mzetu aliona hapa kuna toy. Kuangalia, aliona tu chenye akawacha kwa nacho cha haja ni hizi viatu, hizi ndura. Kwa hivyo aliona vipi? Aonge na mbogi. We wase waseni aje. E vipi vipi? Wa, cheki ndura zilibebwa na nani? Wanyoike ya nduthi. Yes. Tiaje. Itori itega tuthimani. Yeman. Kisha already pale ikasemekana kwamba mwenzetu amepatikana kupitia nini? Kwa GPS. Ikasemekana kwamba kumbe hakuji upande huu, anaenda upande mwingine. Endeni huyo jamaa haraka upesi. Mara hiyo hiyo pale namna gani? Kanyina we. Unaamka ukienda wapi? Utafyetuliwa risasi na utoyo. Chunga sana. Walala. Cheki. Magaidi sasa pale wako nao nini? Wako nao tracking device. Asante. Ile tracking device itaweza kuwapeleka hadi location ambapo pale mwenzetu wako upande wa pili wapi? Kule sokoni mwa Guinea Bissau. Lakini wachunge sana. Mwenzetu sio wazimu. Nina huku. Cheki. Enai. Tokeni hapa. Ni aje? Toka we, ghasia. Mnaendaje pale mkijifanya? Ngoja ngoja, tuko na anaja pale na huo mwanaume. Target iko hapa. Ngoja. Harrison akaja pale amempata mwenzetu. Nianze kama mi. Ndio huyo jamaa tumembamba jo. Ye pole. Eh? Woi kama mi. Sema manze kuboeka. Akijua kwamba pale boy wake ni maiti. Wa, nianze. Mani lekewe. Bigithia ngoma. Alimkata pale jangiri na Mario kihesaika ni apotee. Ghafla. Mlangoni kulibishwa. We, thiĩ ũkarore nũ. Enda ukaangalia ni nani. Jangiri kufungua mlango. Ya. Yaani kagari no tu kaliingia. Kakisema, "Tokea kwa dirisha. Rukia kwa dirisha sai sai." Kaire tu. Mbio. Alifanya namna gani? Ruka upande wa pili kwa udirisha. Hapa manze ajui mahali na ambapo pale anaenda kuanguka. Mwenzetu atakuwa amejipanga ama mambo namna gani? Makosa. Cheki gari. Mbio mbio. Kisha na maana twende. Harrison hajaiona vile. Magai magai. Ema. Yes, ndio pale wameweza kuhepa pale. Kama mi wacha angalie pale aone ni nani. Kaiye, sikuwa nadhani utakuja. Nilikuwa nadhani umekufa. Yake hiyo. Ni atia. Tumefanya kazi naye miaka 10, lakini unanisaliti. Chukua. Ni aje? Hiyo ni check ya pesa zako. Nimeenda nikatoa. Mimi sitaki pesa zako za ujinga. Yet, with all the money, unaweza ukatafuta pale new identity hapo upande wa Afrika. Na uhakikishe kwamba kumbe umesahau haya maneno. Ni atia we. Mazi, lakini mbona ulikuwa unataka kunisaliti mazi? Unajua kwamba pale kuna maisha ya Wachina zaidi ya, yani mamilioni mingi sana tena zaidi, na ambao watakufa kwa sababu hiyo kampuni. Alafu wewe nawe unaenda kubagaini na bwanako. Bwanako mgani? You two deserve each other. Mnahitaji kukaa pamoja sababu nyinyi wote ni wanyama. Manzi. Yeah, mimi nilikuwa najaribu kumwambia pale manze hata ujinga. At least manze nilikuwa na beg for some mercy. Lakini yeye mwenyewe pale akaweza kutake advantage na akaweza kunipatiana. Sasa si unaona mahali ambapo tumefikishana, evidence yote pale umepeana. Mimi kama whistleblower, hata kazi yangu mazee upande wa pili sasa sijui itafanya namna gani. Mbona hata niko kwa GPEC company. Hiyo kampuni pale imefanya ulaghai kwa muda mrefu. Sasa nyinyi na nyinyi mnasema namna gani? Wazimu. Wala la. Mwenzetu pale namna gani? Hapa pale ako na hasira na mwenzetu, yani na kairetu hujaiona. Eh? Kwa hivyo kila kitu ulichoniambia jana usiku chote kilikuwa ni uongo. Eh? Ndio tu uweze kutake advantage, uweze kuhakikisha kwamba kumbe yeye umeweza kupita na pesa, sio? Sawa sawa. Walinyamaziana. Kasafari ni karefu bado. Wanaelekea upande wa pili kule kwa airport. At least kwa sasa pale kila mmoja ajipeleke kivyake. Cheki. Walifika kwa airport. Mwenzetu yeye anaelekea upande wa Australia. Yes, lakini kanyina cheki yake mwenzetu ndio hiyo iko sawa.
Yes. Lakini yake kama mi. Ha? Ngoja. Otoya alishanga ni bibi yako. Ate. Natakia nini haya? Yes. Amini usiamini, passport na ambayo mwenzetu amepeana hapa ni ya bibie. Mami atabulikana kwa jina Jude na ambaye ako upande wa pili wa side za Australia. Makosa tuthie. Next. Cheki. Sasa jana ambacho alibakisha tu kumpatia ni nini? Ticket. Akamwambia vipi? Ukifika upande wa pili kule side za South Africa, hakikisha kwamba kube
比我晚10分钟飞。护照你到了南非就撕了吧。
Ya.
我老
Hakikisha kwamba umeweza kudestroy passport ukifika upande wa South Africa. Kwa heri ya kuonana. Emazi,
你恨我吧？
Unanichukia? Ah, sikuchukii, lakini siwezi kusamehea. Hiyo ndio ukweli.
但我永远不会原谅你。
Yeah, I don't hate you, but I will never forgive you. Sikuchukii, lakini sitawahi kusamehea. Ni aje? Karibu sana. Negua negua. Twende kazi. Walala. Rieta. Mambo namna gani? Story mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Zao haamini. Ndio, uja mama zee ameweza kumbadilisha maisha. Cheki, jana usiku venye alimwambia, mazi, mimi sitaki kukaa kama maisha ndani ya movie. Mazi, mimi nataka tu nikuwe bibi yako, nikuwe nani, niishi maisha ordinary, kuosha nyumba, kupika na kila kitu, vitu kaa hizo. Sio hii maisha ngumu ngumu. Huu ndio ulimo. Huu ni ujinga. Safi. Woi kairetu. Upande wa pili mazena kombe amebaki pale na butwa nyingine na mbutaiona. Asanti sana. Mwenzetu niaweze kuchukua upande wa pili ndege aelekea hadi upande wa pili wapi? Side za Australia. Lakini chenye ambacho hakuwa na habari nacho mtazamaji ni kwamba already upande wa Australia kumewaka moto venye ambavyo hujaiona. Sababu gani? Amini usiamini ndugu mpenzi mtazamaji, story yake na bibie ama upendo pale zaidi, story yake na Madam Zuu imeweza kuchacha na mwenzetu sasa alifika anashangaa. Wewe ati umekuwa pale na nini? Na affair kando na bibi yako. Mazi unaenda kumuchiti na yani na mtoto wa Mr. Yani yes, ya Mr. Zuu. Ate Mr. Zuu nimefanya nini na wewe? Cheki anaonga mlango, nipigie. Yes, basi jamaa kuingia upande wa pili kwa nyumba, bibi alifunga mlango. Ni nini? Ni nini inaendelea hapa bibi? Ghafla mtoto kuona babake. Mimi siwezi kaa na mulaghai. Mbio. Akatoka upande wa pili kule side za utaidi. Cheki, mami chukua gazeti. Ha? Unataka kujua nini inaendelea? Oya. Jiangalilie mazee. Sitaki kujua ni nani na ambaye ulilala na yeye. Mazi, lakini mbona ukakubali kuchukuliwa video? Mbona? Hii kitu mazi iko kwa news kila wakati mazi. Whistleblower amepatikana na bibi ya msaliti. Eh? Sio hivyo tu. Ndio hiyo news. Cheki. Mazi hata hatuamini. Huyo jamaa kumbe alikuwa tu ni blackmailer. Yaani amepata pesa. Cheki kila station inaongelea stori zake mwenzetu kuwa whistleblower wa uongo. Mbona pale akafanya vile? Cheki video yenyewe inachezwa mazee live on TV. Venye na pale. Basi kumbe hii ndio unapenda, unarekodi, yani unajirekodi ukifanya maneno. Eh? Umeharibu maisha yetu. Mbona sasa ulifanya vile? Cheki. Venye na mazika alikuwa kanasonga. Baba ni kubaya. Dadi ni kunoma, mwenzetu aamini. Ah, sasa hii ni ushinda gani? Hizi ni mashida gani watu wangu? Makosa.
一直听说我和他长得像。你是因为娶不到他，你才娶我的吗？
Right. Niliambiwa pale kwamba nafanana na Zuu. Unataka kuniambia ulinio ndio pale Zuu, yani mimi nilikuwa kama Zuu kwa maisha yako?
真的。
Be, hapana. Mimi nakupenda wewe iguo yo. Kwa sababu ati mnafanana na mtu sasa nilikuwa juu mna bebe. Ghafla upande wa pili kule jiji tena watoto ndio hao wameanza kumkimbiza mtoto wako. We, tokeni hapo haraka haraka pale. Cheki. Already pale wamekuja kuchora upande wa pili kwamba mwenzetu ni msaliti. Yet Daniel ako upande gani? Daniel ndio pale vina kijani. Yet na kijiko. We ghasia. Msijaribu kurudi hapa. Ha? Hasira nazo pale nakwambia namna gani? Ha? Mwenzetu. Cheki kijana vile amechorwa kichwa. Yet Msaliti, msaliti. Wana news press iko hapa. Mami aliweza tu kumwambia mwenzetu namna gani? Mtu wangu wewe toka tu enda. Yeah. You better leave. Just leave. Wenda tu. Hatukutaki hapa kwa maisha yetu. Oh oh. Mwenzetu pale tena akaona hapana. Sawa. Yaani kama life imenifikisha hapo, mimi sitakuwa na budi. Alienda kutafuta nini kanyumba kakukomboa upande wa pili kule upande wa outside cheki. Kukuja kuchukua gazeti kila saa inaongelelea mwenzetu. Mani mani cheki ati upande wa pili. Bibi amekasirika. Mumewe alikuwa anahusika pale. Yes. Na bibi ya wenyewe. Cheki. Kwa news. Hakuna mtu sasa anaweza akamwamini. Mwenzetu alikuwa anapeana ukweli kuhusiana pale na ile kampuni ya GPEC. Lakini kwa sasa pale kampuni ya GPEC kwa ulaghai wao wameweza kutumia pale ujanja na ujasiri, wakaweza kutoa video na hata ijulikani ilirekodiwa vipi, wakaweza kuweka upande wa pili kule kwa media. Ghafla mwenzetu kuingia kwa simu, mwanzo alipata simu hapa. Yet sini akuje kwake nani? Kwake ule jagiri sasa ndiye huyu. Ode kwa sasa namna gani? Jagiri mwenye GPEC ndiye huyu akamwambiaje, usijali hiyo story yote haiko. Lakini mwenzetu alimwambia hapana. Nikikuja hapa nimeambia mabeste zangu naenda kwa kampuni, kwa hivyo mkini, yani chochote kinifanyikia wanaita makarao.
Got this all
We Mark, we umeget, yani umeget this all wrong. Hakuna mtu mwenye amekuja hapa manze kukufanyia maneno. Manze, tunajua kwamba Zaweni yeye mwenyewe ndiye aliweza kukuseduce. Lazima alikuwa ameweza kuweka nini kamera upande wa pili kwa room yake ili ndio aweze kufanya vile, ndio aweze kunitisha pesa. Lakini wewe mwenyewe umefaidika wapi? Hakuna. Manze, Mark,
我知道掉进爱河的感觉。I saw the side.
I saw the site.
Disaster.
Niliona the disaster.
Report.
Manze, Tom aliandika report. Report gani hii? Unamaanisha hii report?
有问
Yeye alisema kwamba UCG company ndio iko na shida.
发生
Yaani kampuni ya mifereji. Hakusema kwamba ni kampuni yetu. Na wakati explosion ilifanyika, watu wote walimlaumu hapa, ali walimlaumu Tom.
句子
Shika, ndio information yote hapa. Manze, ilikuwa pale ni shida yake Tom. Yeye ndiye alifanya haya maneno yote pale ili kafika vile. Mimi na Hudson tumekuwa pale katika harakati ya kuweza kuhakikisha kwamba kumbe tumeosha jina la kampuni yetu. Manzi, hatuko tunataka pale kuharibu jina la kampuni yetu sasa. Asante.
That's the fact.
What? No. I swear, that wasn't us.
Yeah.
After
Already pale chochote na ambacho manzi kimewafanyikia, yani kimeenda upande wa pili kwako manyumbani, sio sisi. Sisi tunamfuata pale zoo. Cheki, mwenzetu alikuja akajua sawa. Aikoni uguo I found the evidence. Alikuja kwake, yani kwake manyumbani bio bio. Already kuna pale mahali ambapo pale unaweza ukaview kamera zako zote. Kwa hivyo aliamua pale kuweza kuangalia nini zile kamera zote. Waangalie wapi? Zuzu's place. Cheki, kuangalia ile video. Cheki, walimpata pale, ona. Mami amesimama tu pale upande wa pili, kisha amuka upande wa pili na mahasira zake anza kuangusha vitu. Imagine ile video na ambayo mwenzetu alikuwa na expect kuipata sio yenye na ambayo alipata. Ai. Mani shinedwe cheki, kisha na maana jigonge, yani gongesha tu upande wa pili, akajifanya yeye mwenyewe anaumwa, ndio maana pale makaro akuje. Kwa hivyo mami mwenyewe pale ukirepresent zoo, yani zoo mwenyewe ndiye mubaya. Lakini mtazamaji, kampuni kama GPEC inaweza ikaedit video zingine kama hizi zikae kama ni ukweli. Yani AI imekuwa ni kila kitu. Nyita, gari yako iko sawa, enda nayo. Mwenzetu alisema hapana, sitaki gari. Wacha nikakae mahali kwingine. Yani ndio gara gari ine. Ni atia. Alimwacha Judy bibie haraka haraka upande wa pili namna gani? Kuja upande wa pili komboa kanyumba. Upande wa pili wapi? Yes, kule Hasra Skoda. Ehe. TV haizi washa. Jua najua already akiwasha pale inaona story, yani inaongea tu story zake za ufala. Ati amefanya sijui alifanyiwa, sijui ikatendeka, sijui ikapandiliwa, ujinga tu. Cheki. Mazi siku nenda sikurudi. Mwenzetu pale atoke kwa zile nyumba sababu already anajua pale akitoka upande wa pili, cheki. Wa, leo ako na mgeni. Ucio aje tarucini ruru wote mani guka kuguthaguthira murango. Kufungua ni wa mami. Karitu atambulikane koja pale lake nani? Lake Zoo. Angalia kwa room yake mwenzetu kunao kamera. Yes. Cheki. Ndio, Dema amekuja hapa na amekuja pale kuweza kutoa ukweli. Sababu kando ya kile kitu ambacho kinaendelea katika ile kampuni ya GPEC, bado yeye mwenyewe anaweza kuwa pale evidence tosha. Shika.
Hivyo ndo gazeti inasema siku hizi. Maze ukaficha kamera wakati ambapo pale mchezo ulikuwa unaendelea, ukarekodi kila kitu alafu ukatuma kwa media. Ni madole ya akili. Hauna akili wewe mwanamke. Mbona umekuja hapa Australia? Si uko na pesa zako za kutosha, si ungekaa tu mahali ulikuwa. Ha?
有什么好问的？
我现在是几内亚比绍共和国的公民，这一切都要谢谢你。
那也不用特意跑来谢我吧。
因为新闻和视频我看到了，可能误会了，那真不是我拍的，我没有理由这么做。
我哪知道你有什么理由啊？我根本什么都不知道。你拿玻璃割自己，你有什么做不出来的？
没有，我真没有，没有。
行，别说了，你别说了，什么都别说，真的什么都别说了。周四良，你当时来究竟干什么啊？你要的钱你不是拿到了吗？
我承认我骗过你。那天晚上，你去接 Daniel，看到你的文件里有一页吕汉的地质分析，再加上你之前的推论，让我开始怀疑是技术有问题。我想跟你去非洲，我想把这个事情搞清楚，就可以当做跟我丈夫谈判的筹码。但是我绝对不会，我绝对不会派那种东西来要挟你。你想，在红灯区那天晚上，你和那杀手是前后脚进来，他
Wazi. Already kwa sasa namna gani? Kama mi hapa namwambia mwenzetu sikiza. Wakati nilikuwa nataka kuelekea na upande wa pili side za Afrika, mambo yalikuwa namna hii. Sikuwa nataka pale mambo mengi. Nilikuwa nataka tu kupata evidence na ambayo ingeweza kunisaidia kumblackmail bwanangu aweze kunipatia pesa. Lakini singeweza kuchukua ni ile video ati niweze kuhakikisha kwamba kumbe ati nimeweza kukublackmail nayo. Hapana. Ile siku yenye manzi tulikuwa na usiku, manzi hiyo siku nilibambika sana. Imagine. Hiyo tu nayo ilikuwa tu ni real. Aha. Sasa unataka tufanye nini? Si wewe already pale uko na pesa, ushakuwa pale citizen upande wa Afrika. Mbona sasa unataka kufanya mbona nikuamini? Why should I believe you? Manzi, sina hata evidence ya kunisaidia manzi katika my work. Sina chochote pale, kaile tu nikilio tu. Magai, ndokijira ndiyo kuona naye.
说，
Niliambiwa
这是汤贝克交给公司的调查报告，
ati hii ndio ilikuwa pale ripoti yake Tom Baker. Lakini mimi siamini chochote hapa.
不是。
I don't know if this is real. Siamini kama hichi yani hali mambo ya ukweli. Kwa sababu kifo chake Tom na Peter yote ni incident ya kampuni. Right. Kama mimi alimwambia sikiza. Hata kama pale information haiongei ukweli, mimi naweza kuwa ni kama witness. Cheki mazi, ukafanya pale pesa ziweze kutransferiwa kwa my bank account, ukaweza kutumana ile sex tape yenye nambo pale siamini ni ulifanya, right? Alafu sasa pale hao watu wote upande wa Rivan City wote watakufa. Kama mimi nilimwambia pana. Mazi,
可以心安理得的消失，
nilikuwa nadhani pana nikipata pesa nitajikata na kila kitu mazi nisahau, lakini they still went on importing zile mapipes na zile makemikali, lakini
树有，但是我真的还没有自私到可以无视吕汉几百万人的。
ya siwezi nikajipenda kiasi kwamba cha kuweza kusahau pale wale wananchi wote upande wa pili side za China, side za Livang City. Kwa hivyo tena ambacho nitafanya, nitahakikisha kwamba kumbe nimerudi, na kurudi kwangu nitaenda kwa TV na niseme kila kitu, yani nitoe information yote yote kuhusiana pale na haya maneno. What do you mean?
我就是证据。
Yeah, I am the proof. Mimi kama Chinese representative Nilichukua bribery na nikaweza kushika kwamba kumbe nimeweza kuchukua quality in the control measures, na mimi mwenyewe pale bio, yani ndio bado niliweza kusuppress wale opposition katika ile story. Kwa hivyo mimi ndio witness. I'm the witness you need. Si utaenda utapelekwa tena na utafungwa. Haina shida. Mami alisema haina shida. Bora pale watu waishi na amani, lakini mimi sitawaruhusu watu wakufe ujinga. Hiyo nayo siwezi, yani siwezi ruhusu. Safi.
家里还在汉山上，我想有一天
Aha. Ya. Ancestors wangu pale wameweza kuzika ziko upande wa pili kule China. Na siwezi taka pale waweze kulipuliwa lipuliwa ujinga ujinga pale na makemikali na ambazo hatazieleweki. Nataka pale mifupa zao pale viziweze kuishi pale kwa amani. Tunaelewana wazi kabisa. Mwenzetu akajua sababu. Already kuna yule ripota na ambaye pale aliweza kumpatia nini namba na akamweka upande wa pili kule mfukoni mwake. Kwa hivyo mwenzetu akili zake tu zilikuwa ni yule ripota. Yet akaona vizuri akipigia yule ripota mara hiyo hiyo wataweza kuhakikisha kwamba kumbe wameongea, kumbe magaidi wako hapa wanajiangalilia stori zote. Na kuambia pale haujaiona pale Gitago Waweru wa Nyambura ameweza kuitwa mbio mara hiyo pana kuelekeza namna gani? Wewe twende mbio, information imetoka. Magaidi na wao unaona tufanye aje? Ha? Tuike atia mudu ni bibi yako, lakini itabidi hapa tufanye maneno. Cheki mwenzetu sasa walichomoka na bibi ya wenyewe, ukipenda zaidi pale Zoo, bibi yake pale Mr. Zoo, safi ye ye ye, ama pale Mr. Frank, safi. Wakaingia upande wa pili kule kwa gari. Sasa hivi already kairetu ni aweze kupeleka upande wa pili, aweze kuhakikisha kwamba kumbe ametoa evidence yote kuhusiana pale na lile kampuni. Cheki buda, nakaaje? Naweza onekana upande wa pili kwa kamera nikiwa sawa? Ha?
三件错事。
I regret three things in my life. One, ni kumuoa yule mzee kwa jina pale la Zung. Aha. La pili, na ambazo ni mbili. Kwa sababu nimesema nimeregret mara tatu, mbili nimekubetray mara mbili. Ya kwanza ni kupekua pekua maneno zako, ya pili ni kutembea behind your back na kuchukua pesa za wenyewe. Sawa? Hana hatia.
可以吗？要上电视？
Ya, naweza onekana vizuri kwa TV? Uko perfect. Uko fiti. Twende. Niguthie tuthiete.
赶紧咱俩
Ni atia we? Rieta. Ni waweze kuchomoka upande wa pili kule barabarani, lakini chunga na uchunguze. Wayakai. Imagine. Damba mara hiyo ilipita na wao. Kama mi makosa ni kwamba hako amefunga safety belt. Wolololololo mara hiyo hiyo pu chini makosa walala. Imagine. Na alikuwa anaenda kutoa evidence. Sasa ndio evidence tena mtazamaji imeweza kuanguka. Makosa ni kwamba kumbe zaidi ya yote yaani mpenzi mtazamaji, wa mwenzetu sasa pale ataweza kuelekea wapi? Kama hii ni story alikuwa anataka kuifichua, tena imefika mali imefika. Wagwang. Yes, noma sana. Rieta. Cheki cheki. Ya. Kuangalia Kabambi ndio huyu upande wa pili ako chini. We, Sirang. Ni aje? Kama mimi yako hapa anasema ndio niko poa. Sirang. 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 We, ni aje? Niko fiti. We usijali. Mimi niko fiti. Imagine, lakini hali yake kama mimi mtazamaji ilikuwa ni mbaya mbaya sana teze, sababu wakati tu mwenzetu alidhani kama mimi ako sawa, woi, aliweza kuiaga dunia vyenye na ambavyo hujaiona. Na baada ya siku kadha wa kadha, basi ndugu mpenzi mtazamaji, sasa hivi wajinga pale wa lile kampuni la JPEG walimo pale ni kuweza kuhakikisha kwamba kumbe wameweza kukuja kuweza kuintroduce kitu kitambulikanacho pale kwa jina pale la uhusiano wa pamoja. Kampuni hapa Australia, upande wa Japan, upande wa China, zote ni ziweze kuaminia ni kampuni pale ya JPEG, ili pale kampuni ya JPEG na pipeline zao waweze kuhakikisha kwamba kumbe pale wameweza kufanya maneno. Cheki upande wa pili hapa kuna maneno, yani pale kuna nini? Kuna mbio za mamerikebu. Cheki pale sasa, hapa niweze kupiga maji kama utawahi piga tena. Cheki vikosi ni vitatu pale pale, nakwambia tu mzae, tuko hapa tunajibamba tu, ni ma dakora ndio mood leo maneno ndivyo.
Hivyo. Lakini kwa kile kikosi kimoja pale, ndugu mpenzi mtazamaji, ona kuna mwenye ambaye amekuja hapa tu kuweza kuharibu maneno, sababu ye mwenyewe ako katika mishoni na mishoni yake pale lazima iweze kukamilika. Safi kabisa. Waliingia upande wa pili kule kwa daraja, kuingia upande wa pili kule kwa daraja, kuchomoka upande wa pili, mmoja yuko wala la ameelekea upande gani? Yeye ako pale katika mishoni yake pale ya kuweza kuhakikisha kwamba kumbe lololo hawa wajinga wameweza kukitabua. Yeah man. Yes. Yeah. Nigukoi cheki chopa na manze ndio hiyo pale inafuatana pale na wale wase iweza kuhakikisha kwamba kumbe wote pale wameweza kufika upande wa pili route B. Cheki mwenzetu nani upande wa pili kupanda panda, hakikisha kwamba kumbe sasa ameweza kutumia pale ni nini, ni hizi sewage ama ni hizi pipeline. Huku kwa yes, huku kwa mashimo shimo huko niko muda fate kuitokera ghafla kama mi bibie ndiye huyu Jude. We ni nini? Ni rubbish. Already ikasemekana kwamba okay, sio Jude, ni wa Mokami. Right. Ikasemekana kwamba kumbe ndio mami alikuwa anafanya kampuni area za hizi kazi, kwa hivyo anajua chenye ambacho anafanya. Cheki zile rubbish aliziweka pale. Ehe. Right. Cheki mwenzetu naye ndio huyo, bado ni azidi kupanda panda upande wa pili kule juu. Wametengeneza nini? One calculated move. Yeye na wengine yani wengine kadha wa kadha wahakikisha kwamba kumbe hii kampuni yake pale msemaji pale ya GPEC haitawahi fanya kazi tena. Cheki mami aliangalia pale ndipo hapo akajua pale exactly anafuata location venye na ambavyo pale alikuwa amepewa, akafungua nini, ndio ventilation. Bas safi. Hapa nako pale mkutano umeanza. Yes. Kuna msee anaitwa Secretary Chai. Sijui kwa nini aliitwa pale Secretary Chai, angeitwa Secretary Nduvia. Aha. Na ziniaze nimewakaribisha hapa upande wa Australia. Mwanze kuhakikisha kwamba kumbe mmeweza kufanya kazi kulingana venye ambavyo hitajika. Yes. Kulingana na kampuni hapa pale. Yes. Ukitaka kufanya kazi vizuri, fuatana na kampuni. Cheki, akona work permit. Msee best yao pia. Huyu naye pale msomaji pale usimcheki hivi hivi, ni ka technician mmoja hatari. Yeman. Kisha side B mwenzetu alichomokea. Asante. Right. Kuchomoka akajua exactly. Mkutano unaendelea upande wa pili ni aje? We, ni aje?
I'm Superman.
I'm Superman. Fuateni nyuki. Ah, kagaidi kalifuatwa. Bio. He? Ni nini tena watu wanakimbizana bio bio? Tetuan ni mbio mbio pale. Ghafla mami ako upande wa pili anajiangalilia tu maneno yako namna gani pale sasa. Aha, ghafla cheki. Mwenzetu manze ingia upande wa pili akapata exactly kamlango ndiko yako akaingia na akakafungua. Yes. Aha, hawa na wao. Ha, wako wapi? Wako wapi? Hakuna, hakuna. Tura hiyo hau. Hakuna, hakuna. Cheki mahali na ambapo mwenzetu alikuwa amejisunda. Safi. Mbona amefanya vile? Ili at least aondoe security pale area zenye hizi, sababu chenye ambacho kilikuwa kinasemekana ni takataka ni suti yake mwenzetu hapa. Cheki hapa kuna huu pale msamaji na ambaye ni mene ama ukilipenda zaidi pale ni mmoja vile vile wa kampuni upande wa pili wapi? Yes, side za, yani side za China. Asante. Aliweza kumwagika, yani kumwagika pale na nini na kanywaji. Kwa hivyo kwa sasa endeleeni. Wacha nifike upande wa pili kule msalani. Kenya beginya kioro. Ni atia nikajipanguza. Cheki kajagiri kanashangaa ni nini watu wanatoka toka ujika ujika leo. Ha? Okay. Sawa. Ni ate cheki ka technician na yeye ni kuweza kuhakikisha kwamba kumbe ameconnect mitambo ghafla. Choo iko wapi? Iko namna hii. Wacha niwapeleke. Mwenzetu, ngoja, wacha nitawapeleka kutoka hapa. Mwenzetu akawachukua. Asante. Kwa sasa pale msamaji venye na ambavyo amewachukua, huu pale ni yule wa China. Akimuonyesha pale ukweli wa mambo, kila kitu kitakuwa sawa. Ghafla Jacqueline naye alipigiwa simu na mtumufu ate reke njuke. Ghafla kama mimi akajua exactly kama kuna mtu ambaye pale amepiga simu uka kagua ni kuria uguthi, wacha nikuonyeshe mahali na ambapo pale utaweza kuelekea. Cheki mwenzetu naye upande wa pili, ati ni kuingia upande wa pili kule msalani, reke nyambe ndimirore, wacha niangalie ni hizi choo. Mzee anaona ni kweli hii security mazee nakwambia ni nyingine tamu sana. Sawa, ingia.
Please.
Yeah, please. Unaweza ukaingia sasa. Mazee, ngojeni hapo nje. Ghafla mwenzetu alijifungia ndani. Yes. We, tafadhali nataka unisikize. Yes.
Ghafla una twende hivi. Pole, sitakuumiza. Hapana, alimunyoga pale mzee. Cheki, kakaidi nako mazee kaligia upande wa pili. Maina hapo manze kwa lile nini? Kwa lile nataka uangalie pale TV. Mimi naona wanyama. Mbona uniambia niangalie TV? Ka technician nako pale ni kama kana zuba zuba. Ndwikake ule itanoragwo. Cheki, ghafla security ilikuja. Mara hiyo pale ni kuweza kumshika mwenzetu upande wa pili kule chini chini. Maze, munene tafadhali angalia kwa sikirini. Nyamu, ngeo, ujinga sana. Yeti niweze kuchomoka ghafla. Asante sana. Aliweza kusikia pale information. Ulidhani umeniua, sijakufa, ndio mimi ucheki. Sasa ni kwa rumu na boka mzee yuko. Kamera inamuona. Kamera ya simu yake iko sawa na simu na ambayo pale inatumika na wenzetu pale katika kumuona pale gaidi. Cheki. Sasa hivi pale bibie alimwambia vizuri, asante sana. Ungetafuta lori ingine unigonge vizuri. Next time look for a perfect driver. Ah, kakaidi wacha pale kaweze kuongea ujinga matope gathie no kile tugikiona kabogira akuire. Sasa manzi umeharibu maneno yote, ulichukua pesa ungeenda tutulie kwenyu. Sasa hizi story gani unafanya? Kaliropoko akajinga mbaya sana.
研究解决的方案，如果你没有跳出来，一切都会平安无事。你到底要什么？
我要真相。
The hell with your 真相，you stupid bitch！明明拿了钱，你为什么还要回来？为了 Mark？你以为这是爱情吗？你们是在偷情。You
Wasikia namna gani? Mbona ulirudi? Ulirudi kwa sababu yake Mark. Ulikuwa unadhani pale Mark kana Mark na bibi yake. Eh? Ndio. Sikatai tulikuwa tuna cheat na hiyo sio mzuri hata kidogo.
这当
Lakini relationship yetu pale haiwezi ka change chochote ambacho pale Mark alikuwa anasema, alikuwa anaongea ukweli wa mambo. Sababu gani mtazamaji? Ona sasa. Ndio wanadhani ako uhai, lakini mami alikufa kwa ile ajali ya barabara.
关注
Mwenye ambaye pale kwa sasa anaongea ni Judy, bibie mwenzetu hapa. Lakini wameweza kufanya pale nini? Face recognition. Yani wameweza kubadilisha sura ikae ni kama pale yake Zu, bibie gaidi.
就是
Madhe pale mtazamaji, hata kama pale alikuwa na bonga akiongea hapa ndio anamtetea mwenzetu, lakini bado anatupa vibe. Gaidi aamini. Ah, kile tukia goma. Ulinisaliti kwa sababu pale ya mwanaume na ambaye hatajielewi. Cheki. Yet.
我不知道结果和未来，但是我知道，我们现在所做的一切都是为了良心安宁，为了以后不羞愧。
Yeah, we won't live in guilt and shame. Hiyo na tumekataa. Tunaelewana? Ha? Na ni dadhi uguo. Ha! Minister wa China akaona mwenzetu pale ndiye ameongea ukweli buda. Kumbe hii project yote pale ilikuwa ni uragai. Sikuwa najua pale. Asante sana kwa kutuletea nile evidence. Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Mark. Oh, wewe ndio unadanganyana na bibia wenyewe. Lakini asante sana mtu wangu. Hiyo information ya kutosha, hiyo imesaidia. Walan wateithia muno mundu wa nyumba. Umesaidia sana pale mtu wangu. Wazi. Kwa sasa kile kikosi chake pale, yani ile kampuni ya JPEG yote pale, sisi kama China tumeikataa. Yani wafanye kazi mahali kwingine, lakini sio kwetu. Niache awe. Mwenzetu akajua asante sana. Kama ndivyo hivyo, lakini ye kuangalia upande wa pili anaangalia ni ile sura. Sasa naona pale sura yake pale Zu, na nakumbuka pale Zu mazi akibonga naye pale venye na ambavyo pale ude ndio ni kama pale alikuwa anampenda mwenzetu kusema tosha. Ye. Aha.
特别好。
Wazi. Lakini yote tisa sasa kama misi yani si ni maiti. Kama mia shakufanga. Na baadaye kikosi chake pale msemaji namna gani? Zong alishikwa wakiwa pale na Harris, kwa sababu hawa wawili pale ndo walikuwa wanafanya ni ule uragai. Bribery ilikuwa upande wa pili juju. Lakini kwa sasa pale asante sana wameweza kubamba bambwa, ndugu mpenzi mtazamaji. Safi. Na mimi cheki ni kuonyesha ndivyo hivyo ndugu mpenzi mtazamaji. Mazi, huo ndo mwisho wa filamu letu ukilipenda. Asante sana tena zaidi ya sana.
We have to review process of you and your family.
Walan.
Visa expires in 3 months. You must leave Australia by then.